Mwanantala Update.
Kazi lazima tufanye. Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania.
Ni sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli aliposisitiza kwamba hawezi kufungia wananchi lockdown, ikiwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona.
Sikutoa amri ya lockdown ya kuwafungia watu majumbani, ulikuwa ni utumwa wa ajabu.
Mwenzangu Sia Mboya akapata shauku ya kutembelea maeneo ya Mbezi Luis, Dar es Salaam, kujaribu kuona namna gani ambavyo wananchi wamepokea kauli ya Mheshimiwa Rais na namna gani ambavyo wanachapa kazi.
Habari mpenzi mtazamaji wa Mwanantala Update. Tuko leo Mbezi Luis kuzungumza na wananchi kupata maoni kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais kutokuifunga nchi, yani lockdown. Mimi ni Sia Mboya, karibu tuungane.
Nashukuru Mungu kwa sababu waziri angefunga nchi angetukosti hata sisi wananchi, kwa sababu maisha yenyewe ni haya ya kuungaunga.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa upande mwingine imewaokoa au imekuwaje hii kauli yake?
Imetuokoa.
Kutokana na nchi yetu ilivyo, tuseme tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru na rais wetu pia kwa pamoja kwa matatizo aliyotukuta hapa na pale, lakini pia kwa kuwaambia wananchi zetu kama sisi tuendelee na kufanya kazi ili tujikimu na maisha yetu ya kawaida.
Kama mimi Mtanzania, kuna baadhi ya mambo nimenufaika nayo, kwa sababu kutoka kwako ndio kula kwako. Kwa hiyo laiti ungeambiwa tukae ndani ingekuwa vigumu sana.
Mimi naitwa Tausi Rajabu, natokea Kibamba. Nashukuru sana kwa mkubwa wa rais kutufanyia mambo haya kujikinga na corona, na sasa hivi tunaendelea vizuri, tunachapa kazi, Mwenyezi Mungu anatusaidia.
Kwa sasa kipindi cha nyuma ukiacha huu mwezi wa Ramadhani kazi zangu zilikuwa haziendi, lakini sasa hivi biashara yangu nauza, napata kidogo kipato cha kujikimu na biashara yangu naiendeleza kidogo kidogo.
Nilipokea vizuri kutokana na vile alivyokuwa anatutetea kwamba wananchi wake tujikinge, mfano wa kinga za corona.
Si tumeipokea vizuri kutokana na mwenendo wake wa uendeshaji wa nchi. Tumeipokea vizuri sana. Tunaweza kusema ni mfano wa kuigwa kwa marais wengine. Nikizungumza sana naweza nikakosea kidogo, lakini ni mfano wa kuigwa kwa marais wengine. Kiutaratibu kwanza katuokoa, maana ndani huko angetufungia huenda tungekufa tu na njaa, lakini katuangalia kiumakini zaidi na ametuangalia wananchi wake ni kwa hali gani au ni maisha gani tunayoishi. Kwa kulitambua hilo akasema asitufungie ndani, na tunaishi vizuri, tupo sawa, japo tunaendelea kufuata taratibu ndogo ndogo ambazo tumepewa na wataalamu wetu wa afya. Tunaendelea kuzifuata, lakini tupo vizuri kiujumla, na yeye tunamshukuru sana.
Sawa sawa. Kama Mtanzania wa kawaida umenufaika vipi?
Moja ya kunufaika kwanza, kukaa nje tu peke yake nimenufaika, maana nipo na afya njema. Ningekaa ndani pengine ningezoofika kwa sababu ya mambo mbalimbali, haswa utaratibu wetu sisi lazima utoke ndo ule. Lakini ameliona hilo, pamoja wengine wanasema labda oh, ametuacha nje tungekufa zaidi, sijui nini, lakini angetoka ndani tungekufa zaidi. Bora alivyotuweka nje. Nisizungumze sana, lakini mimi nadhani ametusaidia sana. Unatakiwa watu waliangalie kwa weledi wa hali ya juu hilo swala. Amejaribu kutuangalia wananchi wake, lakini pia amejua hali zetu na ametuelekeza ni jinsi gani tujikinge. Ametusaidia.
Tunapoingia kutafuta riziki zetu ndio tunawezesha kupata maisha yetu yakaendelea kila siku. Kwa hiyo swala kubwa tunamshukuru sana mheshimiwa, na sisi wananchi japokuwa kuna matatizo ya corona tumeridhika, tunafanya kazi kwa kujikinga na kujihami, na wote tunatambua hili swala ni janga la dunia nzima.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa Mbezi Luis kutokana na kauli ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kutokuifunga nchi, yani lockdown. Mimi ni Sia Mboya na hii ni Mwanantala Update.
Mwanantala Update.